Hivi Lisa, kwa hiyo ameamua kabisa kumnywesha pombe Twizy? Amuonee hata huruma na afya yake jinsi ilivyo? Au ndo alikuwa anatafuta sababu ya kulala naye? Sawa, mimi nitaongea na Twizy. Na wewe Lisa, nitakutafuta kwa muda wangu.
Kaa hapo binti yangu. Matrida, tangu niambie taarifa za Lemi, kichwa kinaniuma mpaka sasa hivi. Sasa naomba nikuombe kitu. Kupitia wewe naona nitapata taarifa zilizokuwa rasmi. Na ninachokuomba, nataka siri yetu ya watu wawili tu.
Sawa mama. Kwa hiyo nataka nifanyeje?
Huyo mtu ambaye unasema Lemi anawasiliana naye, unaweza kunipelelezea tujue ni nani?
Ukweli sijafahamu ni nani, kwa sababu nilisikia tu kwenye simu, lakini inavyoonyesha kuna siri kubwa sana kati yao.
Ndio maana mimi nahitaji kujua Matrida ni nani, huyu mtu ni nani?
Sawa mama, mimi nitafuatilia. Nikigundua chochote nitakuja kukuambia mama yangu.
Hakikisha Lemi hajui kama unamfuatilia. Huyu Lemi anajifanya ana akili sana. Sawa.
Mai, naomba unisamehe sana. Nililazimika kukuficha hii siri ili ukue bila ya msongo wa mawazo.
Lakini mama, haikuwa na haja ya kunificha. Umenifanya niishi kwenye fumbo lisiokuwa na sababu. Maisha yangu yote, miaka yangu yote, naishi peke yangu, kumbe nina pacha na hukuniambia chochote.
Na mama yako mzazi alishafariki.
Mama, kwa nini ulifanya hivi? Kulikuwa kuna haja gani ya kunificha? Kwa nini usingeniambia ukweli muda wote huo?
Kwa sababu nimekupenda kama mtoto wangu, lakini nimekosea.
Uko sawa mama, haijakaa sawa. Nilipaswa kujua ukweli kabla.
Unakuja kuniambia sasa hivi nishachelewa. Pengine ningekutana na pacha wangu.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Ya, mimi sijambo, sijui wewe.
Ah, shukuru. Karibu.
Samahani baba, mimi nilikuwa na shida na kiasi cha pesa kidogo. Kuna baadhi ya vitu vyangu nataka niviweke sawa.
Lemi, hivi hicho kichwa chako kinakuwa lini wewe? Hayo maisha unayojichagulia sasa hivi yataenda mpaka lini? Yaani baada ya kuniletea taarifa kwamba baba, mimi nimefikiria kufanya biashara fulani, wewe unakuja unaniomba hela. Kweli? Hebu jifunze basi. Yaani unashindwa kumsaidia hata kakako Twizi. Eh? Anasimamia biashara yeye peke yake. Wewe unakaa tu unahangaika hangaika tu mtaani. Kutegemea kwamba kuja kuomba hela kwangu mimi, sio?
Baba, hasa kama nisipokuomba wewe nitamuomba nani?
Sasa mimi nakupa taarifa moja. Kuanzia leo sitokuwa tayari kukupa pesa yangu mimi kutoka mifukoni mwangu. Na kitu ambacho natakiwa kijue, sikufikirii katika akili yangu kwamba unaweza nikakurithisha mali ya aina yoyote humu ndani.
Baba, haya yote uliyotaka wewe baba, ulimwamini sana Twizy na kumrithisha kila kitu. Ulisahau kabisa kama na mimi pia ni kijana wako. Haya yote umeyataka wewe baba, na nitahakikisha mali zote ambazo umemwachia Twizy zitarudi kwangu tu. Eti msomi wa familia. Ngoja tuone.
Oh, nivune. Oh, yeah. Nakukumbuka wewe, ni wewe.
Dada, vipi? Twizy, mbona kama hauko sawa?
Siwezi kuwa sawa mama. Huyo binti uliomweka hapa ndani anathubutu kunilewesha mpaka nazima.
Unasemaje?
Mama, nadhani unafahamu afya yangu jinsi ilivyo, sitaki kutumia pombe kupita kiasi. Huyu binti kanilewesha, alafu sijui imekuwa kuwaje. Yaani sijui ilikuwaje. Nimejikuta niko na yeye kitandani. Mama, wewe ndio umemleta huyo binti hapa nyumbani.
Unaona haya mambo anayofanya sasa hivi?
Yaani ina maana Lisa amelala na wewe kitanda kimoja?
Kamwangalie, yuko ndani huko. Nenda.
Twizy, samahani mwanangu, nisamee mimi. Najua utazani mimi nimemtuma.
Sawa. Lakini mimi nadhani kama ataendelea hivi sitafurahia kumuona hapa ndani.
Usijali mwanangu, kwa ile alilofanya hatatoka humu ndani kweupe. Usiwe na hofu mwanangu, maana naona anataka kunipanda kichwani. Mimi sitaki masiala kabisa na watoto wangu.
Ndio mwambie sasa.
Hilo limeisha mwanangu.
Mama, amka mama yangu, nimefika.
Karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Mimi sijambo, vipi unaendeleaje?
Naona kila kukicha afadhali ya jana.
Mama, mi nimekuja hapa nahitaji twende hospitali. Twende ukatibiwe mamangu. Pengine unaweza ukapata uahueni.
Hapana, huu ugonjwa ni wa muda mrefu sana na tiba yake ni ya ghali. Tukienda hospitali tutajisumbua bure.
Mama, hebu acha uzamani basi. Huwezi kujua, ukionana na madaktari bingwa wanaweza kukutibia. Gonjwa gani hilo lisotibika?
Huyo ni wewe na huyu ndio Sandra. Mai, nisamehe sana, nimekosea sana mama yako, na ndio maana nikachukua maamuzi ya kukulea mwanangu. Hii pete nilikabidhiwa na marehemu mama yako. Nimekaa naye muda mwingi sana. Mama yako alikuwa ni rafiki yangu kipenzi. Nakupa mwanangu ukae nayo kama kumbukumbu. Na mimi nikipotea duniani, wewe unanikumbuka. Mai, mimi ni binadamu. Naomba unisamehe sana. Najutia matendo niliyokuwa nayafanya. Nilifanya mambo yasiyofaa.
Mama, mimi nishakusamehe. Nimekusamehe muda sana. Wakuwa na amani tu. Kwa sasa inabidi tupambanie afya yako ili uweze kuwa sawa.
Sawa mwanangu.
Oh, nipone.
Dokta, mimi naona hili zoezi la kumuua kimya kimya litasumbua. Halafu mbaya zaidi, mama anashuku kama kuna kitu hakiko sawa hivi. Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi tummalizie tu.
Yaani unamaanisha tumuue ghafla?
Ya, hakuna haja ya kupoteza muda tena.
Lakini Lemi, unajua nini? Tukimuua ghafla inaweza ikafahamika.
Dokta, nisikize mimi. Naona ni hatari sana hii process inachukua muda. Kuna nini?
Itakuwa geti limejigusa lenyewe.
Sawa. Naomba hii kazi kesho ifanye bila kuchelewa.
Sawa.
Oh, najua unampenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe. Nipe hata muda nikueleze vile umezama moyoni mwangu.